Timu ya soka ya Young Africans imeweza kuvuna alama tatu muhimu mbele ya kikosi cha Ruvu Shooting mara baada ya kuweza kushinda goli 1-0, goli ambalo lilikuwa ni la kujifunga mnamo dakika 33 la Mpoki Mwakinyuke wa Ruvu Shooting. Goli hilo ndilo ambalo limewafanya Young Africans kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu na kuweza kujichimbia kileleni kwa alama 56 nyuma mbele ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wana alama 50 kibindoni, ambapo ushindi huu pia umeweza kumuibua Haji Manara akiweza kuzungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika alhamdulillah, kika alama ya kushukuru, pointi tatu muhimu mno za leo ambazo zinaendelea kutuweka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu kwa alama 6 zaidi. Yes, ligi imefika patamu nao, huku pia kukiwa na mshike mshike kwa timu zinazogombea ubingwa na zile zinazopambana kushuka daraja. All muhimu, Yanga tunaongoza ligi vizuri na ubingwa upo mikononi mwa wananchi. Thanks wachezaji wetu na benchi letu la ufundi. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Haji kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiweza kushukuru sana kwa namna ambavyo Young Africans wameweza kupata alama tatu muhimu kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha Ruvu Shooting. Ruvu Shooting bado wana alama, bado wana hali mbaya sana Ruvu Shooting, wao wakiwa nafasi ya mwisho kabisa mkiani, nafasi ya 16 wakiwa na alama 14 pekee kwenye michezo 21, shinda michezo mitatu bwana, lakini wameweza kupata draw 5 bila shaka ipo hivyo, na wenyewe wameweza kupoteza mara 13. Funga magoli mangapi hapo? Wanadaiwa magoli 14. Wamefunga magoli 10, wamefungwa 24, pointi 14, wanadaiwa magoli 14, nafasi ya 16. Hivyo ndivyo ilivyo. Ruvu Shooting ina hali mbaya sana msimu huu ya Masau Bwire, sijui itakuwaje mwisho wa msimu bana ya Ruvu Shooting. Bado hali si hali, mambo yako hivyo bana, na mchezo wa ligi ya soka ya NBC umeweza kumalizika hivyo. Young Africans bado wanaendelea kujichimbia kileleni.